Basi hakuna haja yangu kurudi kuomba kazi mara nyingine.
Wakazi wa Wabukhonyi, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya serikali ya kaunti kukarabati daraja linalounganisha eneo hilo na soko la Chwele. Akizungumza baada ya kuzindua daraja hilo, gavana wa Bungoma Ken Lusaka amesema mradi huo ni sehemu ya mipango ya serikali ya kaunti kuboresha miundombinu mashinani. Lusaka amesema daraja hilo litarahisisha usafiri, kuchochea biashara na kuinua uchumi wa eneo hilo. Aidha, wakazi wamesema kukamilika kwa daraja hilo kumemaliza changamoto walizokuwa wakipitia, hasa wakati wa mvua ambapo kuvuka kuelekea soko la Chwele kulikuwa hatari na kugharimu muda.
Leo hii unapoona saa hii.
Mimi nimekuja hapa nikifurahi sana kwa sababu tumekuwa hapa less than 2 months ago, wakati Mheshimiwa Eric amekuja kuuliza kwamba tukuje tutengeneze hii daraja, na nyinyi mkakuja mkanikaribisha hapa, tukakuja nikasema in less than 3 months tutakuwa tumetengeneza hii daraja, na nimeshukuru. Si kila daraja hii itatusaidia kwenda mahali watoto walikuwa wanasumbuka, lakini sasa watapita vizuri. Na hii serikali yangu ndio nimewaambia kwamba tunafanya kazi na tumeanza kusukuma hiyo gurudumu tukiendelea kumalizia.
Tukitoka Chwele sokoni kuuza vitu, kama mimi ni muuzaji wa viatu hapo sokoni, masaa za kutoka sokoni kuja nyumbani unapata daraja imeenda na maji, watu wamesimama. Sasa saa hii nafurahia sana kwa sababu saa hii daraja wana mheshimiwa wetu gavana ametutengenezea. Saa hii tunapita vizuri, hata saa hii transport imeshuka sana, wanatutefanyia vizuri. Sasa.
Hapo awali unaona kuna watu walikuwa wameumia mahali hapa, kuna wenye walipata ajali, kuna wenye waliumia mahali hapa, lakini kwa sasa hivi tunaongea hivi mambo iko shwari. Tumeshukuru sana kwa kazi ambayo imeendelea, na mimi naomba kwamba serikali yetu wache waendelee kutenda zaidi, wakaendelea kusaidia wale wengine ambao walikuwa na shida yetu.
Madereva na wakazi wanao